Take 1 million. Wenye tuko nyuma tunaona. Kiharu Primary. Hakuna shule kama hiyo, lakini just for demonstration. Kiharu Primary. Then constituency X Primary. Sitaki kusema ini. Hivi ndivyo tulifanya kazi. Nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check, both 1 million. Huyu mbunge wa X constituency akipeleka hiyo check ya 1 million, ataenda apigiwe makofi, aibiwe, akitoka kwa gate ya hiyo shule hii 1 million, akiondoka tu hivi, kwanza anaondoka na 160,000. 160,000. Si mnaelewa ni ya nini? Nitanidi kusema kitu hapo. 16% ni nini? Hapo mnaelewa. Hiyo anaondoka nayo kwa gate. Alafu huyu contractor ameleta, huyo sio mtu ya serikali, ni mtu wa biashara. Na yeye anaangalia faida, the least 30%. 300,000. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa gate hivi anaondoka na 460,000. Now, hii yetu tumepeleka hapa from, do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile admin. From there, mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account, which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. So without stealing, without anything, our work will be double than yours.
Ni pesa zake, hata hakuwa anatumia mshahara wake, alikuwa anatumia nini yake kutengeneza kwake nyumbani.
Ndiye akuje West alafu waone.
Lakini kuna watu wanampiga vita kwa hiyo bunge, wataki kusikia Ndindi Nyoro akiongea.
Wahitaji redio.
Na Ndindi Nyoro ni mtu mwenye anajua venye anatengeneza kwake Kihora Stadium, because he's a good leader, anajua venye wananchi wanapitia.
Huyu anaongea kuliko redio. Unajua mi siongeangi sana.
Si kama ninyi mang'ombe wenye mnakuja juu ya magari, mkuje mdanganye wa Kenya juu ya gari, mzunguke Nairobi tu watu wa risk, mkuje kutudanganya.
Si wewe unajua. Sasa si yeye atakuwa sports. Sasa tutabalance.
Hizo ndio vitu zenye mnafikiria nyinyi. Watu wote wa KANU tunawaambia mtaenda nyumbani. Tumechoka na watu wa KANU, kuanzia na huyu wa Munyoro, kuanzia na huyu Kasongo, wote waende.
Samia.
Hakuna mtu mwenye tunataka, tunataka watu wazuri wenye wanajua raia wanalia nini, akina Babu Owino, akina Ndindi Nyoro, watu wenye wanajua maisha yenye tunapitia, ungumu wenye tunapitia, si watu wenye wanafikiria tumbo zao. Loka Ronzo ameenda kufikiria tumbo yake, ameacha watu wake nyuma. Hizo ndio vitu zenye hao watu wanafikiria. Hakuna kitu wenye wanafikiria ya muhimu. Mama Lucy, enda angalia vitanda venye ziko, hakuna kitu wenye tunasaidiwa nayo. Lakini angalia kijana Kihora, kijana wa Kihora mwenye amekuja kuchujwa kutolewa kwa bunge, mwenye ametolewa kutoka kwa bunge, Ndindi Nyoro, enda uangalie kwake, hospitali amejenga, enda uangalie mashule amezitengeneza, na hajatumia singo, mshahara wake ndio ametumia pale, hajatumia vitu za government, ni mshahara wake alikuwa anatumia. Kuja uangalie Babu Owino, Babu Owino the same way. Kuja Idivel, Idivel amewabaia basi. Kuja hapa hivi nini, John Home Primary School, kuja uangalie mazuri yenye amefanya,
Ongeza sauti
kuja uangalie mazuri yenye hao watu wanafanya. Lakini kuja uangalie makiritimba wenye wanapiga kelele huku juu, hakuna mazuri yenye wanafanya.
kama Tim Wanyonyi. Kuna
Angalia ujinga yenye wanafanya, hakuna kitu yenye wanatusaidia. Sioni kitu yenye wanafanya kama kina Tim Wanyonyi, hakuna mazuri yenye wanafanya.
basi.
Mimi nafanya mzuri. Si tunataka watu wenye wanafanya kazi, watu wenye wanajua maisha yenye tunapitia, ungumu yetu. Mtu mwenye anajua leo nikifungiwa rent, mtu mwenye atakuja ajue mauchungu yangu, yeye ndio atajua, yeye ndio nitachagua. Hao vijana ndio tunataka. Mimi sitaki akina Kasongo, timu ya akina Kasongo, Raila, nani, wote waende, wote wazege.
Kwa Raila.
Hakuna mtu mwenye mimi naweka kwa budget. Akina Sakaja, hao ni watu wote waende.
Sawa.
Hakuna mtu mwenye mimi naona akifanya kazi.
Mtu ni babu.
I want the team of akina Babu na Ndindi Nyoro, watu wenye najua timu ya Babu na Nyoro, hao ndio watu wenye tunataka.
Hiyo.
Sitaki mtu mwingine mwenye akuja ati hapa kuniambia anafanya kazi. Hafanyi kazi.
Wanyonyi hafanyi.
Wanyonyi hata ya zege, hakuna mtu mwenye nadai.
Hafanyi kazi. Wacha kutudanganya na mambo ya Westland na hakuna kitu yenye unafanya. Kuja hapa Embakasi East na uende wa Munyoro uone venye kazi inafanywa.
Yes, wache tuwaonyeshe ghorofa.
Enda wa Munyoro na ukuje Embakasi East uone venye kunafanywa.
Safi na lami.
Nimekuambia Ruto, kuja Backmenji, kuja hapa Embakasi East na uende wa Munyoro ujue kazi inafanywa. Siku kuja kupiga ati sijui unaenda wapi Eastleigh na hakuna kazi yenye imefanywa Eastleigh. Wachana uongo kabisa. Hizo uongo zako tumechoka nazo. Zega ukizeganga na tutakuna huo. Tunakwambia tutakugodha kukugodha mpaka siku yenye utajua maisha yetu yenye tunapitia inakaa aje. Eh? Hii mambo yako ya kukuja kudanganya Wakenya na unga ya chapati. Leo unaona hii unga yako ya chapati imechorwa ni kama mpaka ndege inaibeba. Ndege inaibeba, matatu imeanza kubeba. Na Wakenya hawajashiba. Hii unga Wakenya watashiba, hii yenye unawaambia utawapikia Nairobi. Watoto wetu watashiba. Watoto wetu watashiba. Shughulikia kwanza wenye wako Mandera, shughulikia kwanza wenye wako Meru, shughulikia wenye wako Murang'a, wenye wanasoma chini ya miti, shughulikia watu kaa hao. Na unaendelea kutenga chapati milioni 1. Hizo ndio vitu zenye unaendelea kutenga usiku na mchana.
Lima kabisa.
Kwa hakuna uzuri yenye unataka kututengea, kutenga za maana. Ni machapati milioni 1 ndio unaendelea kuzitenga.
Lima kabisa.
Ise tujue watoto wenye wako Marsabit, wenye wako Isiolo, hivyo ndio tunataka ujue vitu kaa hizo. Sio kukuja kutengea watoto wa Nairobi chapati milioni 1. Ati utawapatia chapati milioni 1.
Mwambie hiyo chapati apeleke.
Tumechoka na hizo ujinga zako na ukiritimba. Ndio tunakuambia utazega ukizeganga.
Mwambie apeleke. Mwambie apeleke Kasamueli
Na nakuambia hizo chapati milioni 1 sijui nini, hizo utapelekea kina Kasamueli wenye wajielewi
na Gaucho.
na kina Gaucho, hao ndio watu wenye utawapelekea. Si tunataka maisha yenye itakuwa to the table, kitu yenye itakuwa inajulikana ya ukweli. Na ndio tunasema watu wenye wameamua kuangalia tumbo yao akina Kalonzo, endeni mziangalie huko. Tumechoka na watu kama nyinyi. Hizo chapati hata milioni 1 mnafaa nyinyi ndio mnafaa mtengewe huko. Hizo ndio mnafaa mtengewe na Ruto. Wewe unakuja kudanganya Wakenya uko pamoja na uko pamoja nao. Hata tulikuwa tumeamua kukufa na wewe Kalonzo, tulikuwa tumeamua kukufa na wewe tukisema tuko pamoja na wewe. Kumbe wewe umekuja kuturuka. Kalonzo, umekuja kuturuka mwishowe.
Kalonzo ameenda wapi?
Tumesema tunasukumana na wewe, kumbe umekuja kuturuka.
Ai.
Mimi nakwambia utarudi kwenye Ukambani, utazaga wengine wakizeganga. Hakuna pahali tunakuja kusimama na wewe. Hata wewe unazega. Wakikuyu, tusimameni na mtu wetu mmoja, Ndindi Nyoro, penye yako. Na huyu kijana anaitwa Babu Owino. Hao ndio watu wenye tunaona tuko nao. Watu wenye tuko nao ni watu kaa hao. Vijana wenye wanajua maslahi zetu.
Wenye future.
Tusimameni na hao. Hao ndio vijana wenye wanajua future ni nini. Tunasimama na hao. Naitwa Kageko Ugodha tena. Na hao watu wazege. Na.